Moja tutaona connection inafanyika. Amen. Hii love ikiwekwa sasa, ile love naongelea sana ni ya Mungu ambaye ina connect wanadamu kumpenda Jehova. Praise Jesus. Katika Warumi 8 mstari wa 31. Romans chapter number 8 number 31. Thank you Lord, thank you Father. We worship you Lord today. Bwana, ongea na mtu hapa leo. Kuna watu wamevunjika moyo, kuna watu wametoka katika njia yako kwa sababu ya mambo fulani, kwa sababu ya kukosa kazi, kwa sababu ya kukosa ndoa, kwa sababu ya kukosa biashara. Kuna watu wamejitenga na imani. Bwana Yesu, naomba unitetee sasa, tetea huyo mama na kwamba mchana wa leo kukawe na nafasi. Romans chapter 8 number 31. Kuanzia 31 mpaka 39.
Biblia inasema kwamba kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Mungu hakumhurumia hata mwanaye wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Ikiwa amefanya hivyo, je, hatutajalia pia mema yote? 33. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe huwaondolea hatia. Na ni nani atakaye wahukumu? Hakuna. Maana Kristo ndiye aliyekufa, tena alifufuka kutoka wafu, na anakaa upande wa kulia wa Mungu.
Yes, endelea.
Yeye anatuombea. Na ni nani awezaye kututenga na mapendo ya Kristo? Je, taabu au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kuuawa? Kama maandiko matakatifu yasemavyo,
Yes.
kwa ajili yako twa kutwa kucha tu, kama maandiko matakatifu yasemavyo, kwa ajili yako
Rudia hapo, rudia hapo. Twakabidhiwa kifo.
kifo kutwa kucha, tunatendewa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tumepata ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda.
Amen. Amen. Yeye ni Yesu Kristo. Si watu kukukataa, si kukosa kazi. Yaani unafaa kuwe pale kwa sababu kuna mwenye anakupenda zaidi na zile vitu ambazo umepata. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ye kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hey, shataya dabaradabo. Kitu gani kitanitenga na Yesu Upendo, nguvu ambayo inasababishwa mtu kutetewa hata kama amekosea. That's the power ambayo iko katika love. Ya kwamba mwaka inaisha sasa. Na sasa leo tukiwa na wiki ya mwisho mwezi huu wa 10, tunaingia mwezi wa 11. Na sasa kuna watu ambao mioyo zao zimevunjika. Wako pale chini wanafikiria. Wengine wanafikiria kwamba ni nini imefanyika mpaka mwaka imeisha. Lakini niko na habari njema, kama vile kanisa hii inaitwa Hope. Kuna leo hope ambayo Mungu analeta katika maisha yako ya kwamba kwa wale ambaye wako chini, kuna mwenye anakupenda zaidi kuliko wale ambao wengine unawaona. Ongeza imani kidogo, ongeza imani kidogo. Mteule. Praise Jesus. Nimeanza kuongea nikisema kwamba kuna nguvu katika pendo. Na hili pendo la Mungu kwa maisha yetu limetuweka pamoja hapa ili tukamsikize yeye na tukapate vitu ambazo yeye anataka kutupatia. Mungu ametupenda sisi wote. Hakuangalia kabila, hakiangalia ufupi, hajaangalia urefu, hajaangalia wenye wako na pesa hawana. Pendo lake lilikuja kwa kila mmoja, vile huko tu upate kufunguliwa. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, kwa hiyo pendo la Mwenyezi Mungu, chochote ambacho umekosa kwa maisha yako ama chochote ambacho kinakufinyilia, kupitia kwa hiyo pendo la Jehova Yesu Kristo, mambo yaanze kufanyika kwa maisha yako. Maanake nimegundua kwamba kuna mwenye anakupenda, na huyo mwenye amekupenda ambaye ni Yesu Kristo anakuja kukusaidia. Yesu mwenye pendo atakuja kusaidia hata wakati uko chini, atakusaidia. Anza kuweka hiyo maneno pale, ukisoma utasikia sema je, sasa wanakuwekea uangalie ni nini hii, ndio uone ya kwamba hata kama ni hiyo haifai kutoe. Si na nguvu kama maji ama kama bahari. Tunapokamilisha mwaka tunataka tupate hiyo upendo, tujue ukiwa umekaa pale ujue hata nisipopendwa na huyu kuna mwenye ananipenda. Ujue ya kwamba hata kama huyu amenidharau, there is someone ambaye simuoni lakini ananipenda, kwa imani ananitafuta, mwenye ananijali, nikiwa kwa shida ananipatia msaada, ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye anakupenda.
Ni nani awezaye kututenga na mapendo ya Kristo?
Twende pole pole. Twende pole pole, simama tu. Ni nani sasa hapa kuna mtu? Sema kuna mtu.
Kuna mtu.
Hapa hakuna kitu. Sasa wameanza na mtu. Maanake kuna watu ambao wanasababisha wengine imani yao ishuke.
Ni nani awezaye kututenga na mapendo ya Kristo? Je, ni taabu au dhiki au mateso
Ni taabu au dhiki au hizi zote tatu ziko pamoja. Ni taabu
au dhiki au mateso?
au dhiki au mateso. Hizi zote hakuna mtu anafurahia kupata shida. Lakini nimekuja kukutia moyo kwamba katika shida ambayo uko nayo Mungu anakuanga hapo.
Amen.
Meshaki na Abednego na Shadrach walipotupwa ndani ya tanuru ya moto, walifikiria wanaungua. Walisema hata kama tutaungua ni sawa. Amen. Lakini kumbe Mungu anayewapenda alikuwa mahali anangojea watupwe ndani. Walipotupwa ndani ya moto, Biblia inasema ya kwamba wale waliowatupa ndani ya hiyo moto, na mfalme akiwa anatazama, Mungu akamfungua macho, akaona watu wanne, akauliza, je, tulitupa watu watatu hapa? Lakini naona mwingine, na huyo ambaye naona wanne sio wa kawaida, anakaa ni mwana wa Mungu. Ya kwamba katika mateso usimwache Bwana, katika kuachiliwa usimwache Bwana, katika kukosa kazi usimwache Bwana, katika kulala njaa usimwache Bwana, usimwache Bwana.
Amen. Amen.
Aha, yoyote Nafikiria kwamba hutatoboa hii mwaka. Mwaka ndio hii imeisha, tunatoboa. Hata hawatakuweka chini katika jina la Yesu. The protection of the Lord in our life. Anasema hiyo upendo, hiyo upendo ndio ulinzi, hiyo upendo ndio protection. Anasema ya kwamba pokea neema ya upendo. Yote ambaye ako hapa na maisha yako imekaa vibaya, kuna habari njema ya kwamba there is power in life, there is power in love, there is power in love. Hiyo nguvu ya upendo itakuconnect kwa baraka yako. Unakuja kwa madhabahu na unapata ushindi. Na leo naomba ya kwamba kwa wale watu ambao wako chini, leo upate ushindi kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka inaisha sikuwa na kazi. Mwaka inaisha ile mambo nilikuwa nasema sijafanya. Lakini nimekuja na habari njema ya tumaini ya kwamba kuna Yesu tu mbinguni ambaye atakusaidia hata kama unaisha haujui kesho yako ni gani. Inaweza kuwa leo ni tarehe hii kama leo, na kesho ukiamka asubuhi mambo yakabadilika. Kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni kukosa kazi, tusikutenge na Yesu. Tano, kwa haraka tu, pastor unaweza ukasoma kwa haraka tu, soma tu Efeso 5 kuanzia mstari wa pili.
Waefeso 5:2 nasema, mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa kwa ajili yenu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu ya Mungu.
Inasemaje?
Lakini uasherati
Yes.
usitajwe miongoni mwenu.
Rudia hapo nyuma, rudia hapo nyuma. Manake tunafaa tuambiane ukweli. Amen. Kuna rudia nyuma, rudi hapo nyuma kwanza.
Okay. No.
Mkiishi maisha ya upendo,
Kama vile Kristo alivyowapenda sisi akajitoa
yani katika mfano wa Kristo sisi, kwa sababu Kristo vile alitupenda sisi, na sisi tujifundishe kupenda watu. Ambia jirani yako na upenda. Ambia jirani yako na upenda. Amen. Usione haya pastor amekuruhusu mwambie. Amen. Yes.
sisi, akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu.
Haya. Sasa yule anayekupenda, najua nyinyi ni watu wakubwa mnaelewa ninasema. Ukiwa na mtu anakupenda sana, kuna masharti amekuwekea ya kwamba vile nakupenda kwako nisikuone ukifanya hili na hili na hili na hili na hili. Sasa hapa ndio tumetaka kujua huyu Mungu anatupenda ni mambo gani anataka tufanye, na tukifanya nini inafanyika, ataendelea kutupenda mara katikati.
Amen. Lakini uasherati
Sasa hiyo ni ukiwa na bibi ama uko na mtu naoa, si kweli bibi? Si Bwana anasema sababu na wewe pia utaambia, kumaanisha kwamba ametulipia kwa kiwango kikubwa. Sasa yule aliyelipa kwa kiwango kikubwa ndiye amesema ya kwamba sasa kwa sababu wewe ni wangu, because now you are mine. Sema mine.